Mradi ni mzuri sana. Hongereni. Ninawapongeza sana wananchi kwa mwamko wa maendeleo na kushirikiana na taasisi hii ya shule, kushirikiana na taasisi mbalimbali ambazo mmesema kwamba miradi ikija mnakuwa mnakaa chini na kujipanga namna gani mtekeleze. Hii fedha mlio save ya milioni 3, wasingeshiriki wananchi msingeweza kusave. Kwa mimi nawapongeza sana wananchi, nawapongeza sana sana. Na mtambue kwamba tunatambua huu mchango wenu na tunathamini na tunaheshimu. Tunaendelea kuwaomba mara serikali itakapokuwa ikileta miradi ya maendeleo, basi tuendelee na nguvu hii hii, tushirikiane pamoja kuhakikisha kwamba miradi inatekelezwa vizuri zaidi na zaidi. Mmejenga madarasa hayo, mmejenga sehemu ya maji ile, mmekarabati huko, pesa nyingine mmepiga piga rangi, mmebakisha hela nyingine mnaenda kukarabati pale. Hapa anayemwakilisha mkurugenzi, mchapuke kupata hayo maombi ya mabadiliko ya matumizi ya fedha, basi mwashughulikie, mwajibu haraka ili wasimamie mradi wao uweze kukamilisha kwa muda. Mimi kusema na ule kweli, Mheshimiwa Diwani, kwenye shule hii itakuwa ni shule ya mfano. Kuna watu nitakuwa nakuja, nitakuwa nawaambia waje kujifunza hapa. Nikishawatuma watu waje hapa, ninaombeni muwape ushirikiano ili muwape mbinu mnazozitumia, kwanza kushirikiana na wananchi, halafu mbinu mnazozitumia kuhakikisha kwamba mnafanya saving na mnakuwa na ownership ya pamoja. Watakuja kujifunza hapa, naomba mwape ushirikiano ili waweze kujifunza maendeleo haya, tushirikiane kwa ndugu zangu. Mimi nawashukuru sana, nawashukuru mno, nawashukuru sana. Tuendelee kumuunga mkono Dr. Samia Suluhu Hassan. Yaani shughuli ni nyingi, marekebisho na makarabati yamefanyika sana kwenye elimu ya sekondari. Miundombinu mipya, shule mpya zimejengwa, madarasa mapya yamejengwa, lakini shule za msingi zilikuwa hazijawahi kuguswa muda mrefu. Kuna shule zingine zimejengwa sio miaka ya 70, sio shule zimejengwa. Shule hii ilikuwa imejengwa mwaka gani? Nyinyi ya kwenu ilikuwa ya mwaka gani?
1979.
79. Lakini imeanza kupata sasa hivi fedha ya kuongeza madarasa, maeneo mengine wameboreshewa. Kwa hiyo Mama Samia Suluhu Hassan ana dhamira ya dhati ya kuhakikisha kwamba anatengeneza mazingira mazuri ya kujifundishia, ya kujifunzia na ya kufundishia ili watoto wetu waweze kusoma vizuri, kwa sababu msingi wa yote unaanza kwenye elimu ya msingi. Baadaye hao mengine yote yanakwenda yanaendelea yanasogea sogea. Kwa hiyo tuendelee kumuunga mkono, tuendelee kumsemea, wananchi wajue nini kimefanyika, kwa sababu mtu anaona kama vimekuja kama kuja. Mama amepambana kuhakikisha kwamba fedha hizi zinapatikana, zinakuja kwa ajili ya kubadilisha mazingira ya shule yetu hii. Mwisho kabisa niendelee kuwashukuru, lakini nirejeshe kwenu kama kuna mtu ana jambo lolote.
Kuishukuru serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuweza kutupa mradi wenye madarasa mazuri, lakini bado kilio chetu kikubwa kama wananchi wa Mlangali, majengo hayatoshi, watoto ni wengi, wako zaidi ya 1000 na ukiangalia madarasa hapa ni machache, bado tunapiga magoti chini yenu, serikali yetu sikivu, tuombe watusaidie hata madarasa yale manne tuyakamilishe pale.
Kata ya Mlangali tuna desturi hiyo, mradi wowote ukija basi tunausimamia wenyewe, na ndio maana leo mpaka wamekusubiri wakuonyeshe majengo yao. Mimi nawapongeza sana na nawashukuru kwa sababu wananipa nguvu sana kwenye utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Bado hatutachoka kuomba. Kata ya Mlangali bado ina majengo mengi, maboma kama hivi walijenga wananchi wao wenyewe, lakini nguvu zetu ndio zimeishia hapo. Kwa tunaisubiri serikali kuu angalau ije itupe nguvu kama mlivyotupa hapa, kwa sababu tuna shule nyingi za msingi ndani ya kata yangu ya Mlangali. Napenda kutoa shukrani zangu za dhati ukatufikishie huko mbele kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaona juhudi zake kubwa anazozifanya kwa ajili ya kumtoa umaskini mwananchi huyu wa kawaida.
Haya maboma, maana wananchi mmeshapambana, maboma yamefika sehemu nzuri, sasa tunatakiwa mshikwe mkono. Tutaendelea kupambania, tutapeleka maombi kuhakikisha kwamba fedha hizo tunazipata kwa kadri ambavyo bajeti zinaruhusu, basi tuweze kukamilisha madarasa hizo yaweze kuongezea, yaongezee ili watoto wetu wasiendelee kupata changamoto. Hii miradi ya boost hii ni awamu ya kwanza. Iko awamu ya pili, iko awamu ya ngapi, ziko awamu nyingi zinakuja. Kwa hiyo huwezi kujua, unaweza kushangaa mmetupiwa tena hapa fedha nyingine kwa ajili ya kufanya ukarabati ama kujenga madarasa mapya. Kwa hiyo mimi niendelee kuambia kwamba serikali ipo kazini.
Serikali inafanya kazi na ipo kwa ajili ya kutatua changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye maeneo yetu, kuhakikisha mambo yanakuwa sawa sawa. Na Mama Samia amejipanga kweli kweli kwa ajili ya hili. Na ndio maana sisi hatukai ofisini, tuko kuzunguka kuangalia haya mambo yanakwenda hayakwenda. Kama umeletewa milioni 106, pengine umezichezea au kuzitumia vizuri. Lakini hapa tunacho kusema kwamba jamani, ile milioni 106 uliotupa tumefanya 1 2 3 na change ikabaki. Sasa kwenye hii change tumepanga kufanya 1 2 3. Kwa hapa inakuwa inatia matumaini na inaonyesha kwamba watu wanafanya kazi kwa kizalendo, hakuna mtu anaangalia maslahi yake binafsi. Maana mngeweza kuangalia maslahi yake binafsi hapa mngekuwa mnagombana tu. Mwenyekiti wa kijiji naye ana fundi wake. Huyu mwingine sio ana supply, sio supply wa nini yuko pale mwingine, lakini mmeweka maslahi yenu binafsi pembeni, mnapambana kuhakikisha kwamba miradi yetu inakwenda. Sisi tunawapongeza sana, muendelee hivyo na Mwenyezi Mungu atawabariki.